Ukipita katika bonde la mauti, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Katika maji mengi hayatakugharikisha, katika moto atakuwa pamoja na wewe. Maanake ni kwamba Mungu anaturuhusu tutapita kwenye magonjwa, tutapita kwenye ziki, tutapita kwenye tabu, tutapita kwenye kila namna ya mambo ambayo yanakuwa ni changamoto kwa wanadamu hapa duniani. Na hii ni maana ni kwamba Mungu unapopita pale, yeye anakuwa pamoja na wewe. Cha utofauti wetu na watu wengine ni kwamba wao wanapita wakiwa wao wenyewe, ila sisi tutapita tukiwa na Mungu. Na ndio maana watatakiwa kusema kwamba amewezaje kufanikiwa, ameshindaje, imekuwaje, mbona hili tulijua ameshakwisha, mbona hapa anaweza. Maana yake ni nini? Kwamba Mungu lazima anapita na sisi kwenye changamoto zetu. Hapa ndipo pakuwa makini sana. Una uhakika katika changamoto ulionayo Mungu anapita pamoja na wewe? Mungu yuko nawe? Kama una wasiwasi, ingia katika toba, omba rehema. Mungu akurehemu na akupe nguvu ili aweze kutembea na wewe katika changamoto.